Wananchi wa kata ya Matundasi. Mheshimiwa Mbunge, ni matumaini yangu na ni haki yangu kukueleza haya kwa sababu pia ninayafahamu. Mheshimiwa Mbunge, kwa sasa tupo katika harakati za ujenzi wa hostels kwenye sekondari yetu ya Makala kwa lengo la kuwaokoa watoto wanaotoka umbali mrefu, wanaotoka Itumbi na maeneo mengine ili waweze kukaa pale.
SYV.
Hatua tulionayo, tupo kwenye ujenzi wa msingi. Mheshimiwa Mbunge, mpaka sasa tunajenga, tumefikia hapo kwa fedha za wadau mbalimbali, hatujagusa mwananchi wa aina yoyote, na hii ni kutokana na kipindi chenyewe, kwani ni kipindi cha kilimo. Ni matarajio yetu kadri watakapomaliza kilimo tutakwenda kushirikiana nao katika nguvu mbalimbali kuwepo na michango. Mheshimiwa Mbunge, lakini tunayo kazi kubwa ambayo kwa sasa tunaendelea na upauaji wa madarasa ya shule za msingi, shule mama, ambao mpaka sasa hivi madarasa matatu yameshapauliwa. Tunakwenda na hatua si muda mrefu za uanzishaji wa finishing. Haya yote tunayoeleza ni nguvu za wananchi pamoja na halmashauri kwa ujumla. Mheshimiwa Mbunge, pia tulikuwa na ujenzi wa madarasa, vyumba viwili vya madarasa pale Itumbi. Mpaka sasa tumemaliza. Hatua tulionayo ni ya upauaji, ambapo pia ni nguvu za wananchi pamoja na mchango wa halmashauri kwa kutupatia milioni 5 pale Itumbi, lakini tulipata milioni 10 kwa shule ya msingi Matundasi A. Mheshimiwa Mbunge, yapo mambo mengi ambayo tunatarajia kuanza. Tunatarajia kuanza ujenzi wa maabara katika zahanati yetu ya Matundasi A, na mpaka sasa halmashauri imetupatia fedha milioni 1,500,000, lakini tuna mdau ambapo wiki ijayo ataanza kusogeza mawe na mchanga ili tuanze ujenzi wa msingi na kusimamisha jengo la maabara. Kama mnavyoona zile ni tofali ambazo tumeziandaa kwa ajili ya maabara. Mheshimiwa Mbunge, changamoto pia tulizonazo ni pamoja na kuwa na wanafunzi wengi sana katika shule mama ya Matundasi A. Kwa haraka haraka wamekuambia tunao wanafunzi 1900 na kitu, lakini ndani yamo hata walimu pia hawatoshi. Mheshimiwa Mbunge, katika kukabiliana na changamoto hiyo, na ndio maana tukaongeza vyumba vya madarasa 6, lakini tuna ujenzi wa shule ya msingi pale Isanga, kwa maana kwamba Matundasi B, ambapo mpaka sasa tuna vyumba 4 na ofisi 2 vya madarasa na boma moja lenye vyumba 2 vya madarasa ambavyo tunatarajia kuvipaua ili sasa shule ile ya Matundasi B iweze kusajiliwa na iweze kufanya kazi. Mheshimiwa Mbunge, ombi langu katika kukabiliana na changamoto hii katika sekta ya elimu, ni matumaini yangu kwa hali na mali, kwa udi na uvumba, Mheshimiwa Mbunge, kwa kadri Mungu atakavyokubariki na kadri utakavyopendezwa, ninakuomba sasa ututie nguvu, pamoja na kwamba mengi umeyafanya ambayo tuko haraka haraka sijayaeleza ndani ya kata Matundasi hata kabla hujaja kufikia mkutano huu wa leo, na hata yote nitayaeleza, lakini naomba usituchoke, hebu tuokoe tuweze kuwezeka vile vyumba viwili vya madarasa pale shule ya msingi Matundasi B, yani Isanga. Ni matarajio yangu tukifanya hivyo shule inasajiliwa ili sasa kuondoa mrundikano uliopo katika shule mama Matundasi A na watoto hawa waende kusoma pale Matundasi B. Na katika taratibu za usajili wa shule tunalazimika kuwa na vyumba 5 vya madarasa ili shule iweze kusajiliwa. Endapo tutawezeka yale madarasa tutakuwa na vyumba 6, manake tunazidiwa katika sera ya elimu ya usajili, kwa maana kwamba watoto waende kusoma pale. Sambamba na hilo, ninakutakia kila la heri, endelea kutupigania namna ya kupata walimu. Mheshimiwa Mbunge, hayo ni mambo ya utangulizi, lakini ninafahamu tunakwenda kukabiliana, tuna changamoto kubwa sana hasa ya barabara inayotoka Matundasi A kwenda Itumbi. Barabara, Mheshimiwa Mbunge, imeishi licha ya kwamba tayari mpaka sasa mkandarasi ameshakupatikana na fedha amelipwa, na matumaini yangu kama ulivyosema wiki ijayo au wiki mbili kabla ataanza kazi, kwa sababu mkandarasi huyo huyo yupo kutengeneza tayari barabara inayotoka barabara ya kwenda Sangambi. Kwa hiyo akitoka kule anakuja kuendeleza barabara ambayo inatoka Matundasi A kwenda Itumbi. Ombi langu, ninakuomba sasa kutia msukumo ikiwezekana kwa mkandarasi kuhakikisha kwamba anaongeza vyombo ambavyo vitatusaidia sasa katika miundombinu yetu kuisha kwa wakati, kwa sababu subira yote hii pia ni matarajio kwamba mkandarasi tayari ana vyombo vichache, na ndio maana mpaka sasa yupo anahangaikia barabara Lakini pamoja na haya yote, nikuombe sasa kuwafikia watu wa TARURA, kuwaomba wakati wa utangazaji wa tenda hizi za miundombinu, basi ni vema wakapata wakandarasi walio wengi badala ya mkandarasi mmoja kushika barabara zaidi ya tano, na ndio maana inatuchelewesha katika utekelezaji wa majukumu ya kimaendeleo. Mheshimiwa Mbunge, lakini nikutoe hofu, ninao ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa watumishi mbalimbali ambao wako ndani ya kata hii ya Matundasi na wananchi kwa ujumla, na nikuhakikishie wananchi hawa kwa kila jambo tunakubaliana na yote tunayoona, tunayoyasema, tunayotekeleza, si kwa uwezo wangu mimi peke yangu diwani na wewe mbunge, bali ni pamoja na ushirikiano ambao wamekuwa wakiutoa hawa wananchi. Mheshimiwa Mbunge, nina imani kwamba nayo mengi, na kama nitaendelea basi jua litazama, na kama nilivyosema mkutano si wangu, ni wako wewe. Nimeona haya walau yatangulie kwa utangulizi ili upate kuyaelewa. Lakini sasa lipo jambo sugu, lipo jambo ambalo nina imani mimi na wewe tunahitaji kulitekeleza, swala la hifadhi ya Mbiwe ambalo Mheshimiwa Mbunge nikuombe tushikamane sasa, wananchi wakapata ufumbuzi, ili sasa ikawe ni mali ya wananchi ambayo haina bugdha kuliko faini tunazokutana nazo na viboko tunavyokutana navyo. Ni matumaini yangu hayo niliyoyaeleza utawapokea. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.